Chuma chake Trump kimesalia motoni tangu jana. Sasa mgombeaji wa chama cha Democratic Joe Biden akiendelea kunyakua majimbo tata ambayo Trump alitegemea ili kusalia afisini. Hapo jana Biden alishinda majimbo ya Wisconsin na Michigan na kuongeza kura zake hadi 253, akisalia na kura 17 pekee ili kushinda kiti cha urais. Rais Donald Trump akionekana kupata pigo sasa akiwa na kura 213, tegemeo lake likiwa jimbo la Pennsylvania, Georgia, Alaska na North Carolina ambako angali anaongoza. Lakini hata akipata kura zote za majimbo hayo atafikisha kura 267, akihitaji angalau jimbo jingine moja kuvuka idadi ya 270. Hofu yake ni kuwa katika majimbo ya Pennsylvania na Georgia maelfu ya kura zilizopigwa kabla ya siku ya uchaguzi bado hazijahesabiwa, hali hiyo ikiongeza uwezekano wa Biden kumpiku Trump. Tayari majimbo ya Arizona na Nevada yanamwegemea Biden, na ikiwa atashinda kura hizo basi atashinda urais. Biden akionekana kuanza kujiandaa kwa hotuba za kirais.
I'm very proud of our campaign. Only three presidential campaigns in the past have defeated an incumbent president. When it's finished, God willing, we'll be the fourth.
Licha ya taharuki iliyopo, Biden ametoa wito wa amani na utangamano wa Amerika.
We are campaigning as a Democrat, but I will govern as an American president.
Rais Trump japo amekimya, anasema mengi katika mtandao wa Twitter, mara nyingi akilalamikia kile anachodai kuwa wizi wa kura, madai yake yakionekana kutokuwa na msingi na hata kuwachochea wasimamizi wa Twitter kutoa ilani katika semi zake. Wiki mbili kabla ya uchaguzi, Trump alikuwa amejidai katika kampeni kwenye jimbo la Wisconsin akisema angehama Marekani endapo angeshindwa na Biden.
If I lose, I will have lost to the worst candidate in the history of presidential politics. If I lose, what do I do? I'd rather run against somebody who's extraordinarily talented. At least this way I can go and lead my life.
Wafuasi wa Trump wamekuwa wakiandamana katika majimbo kadhaa yakiwemo Nevada na mtaa wa Philadelphia huko Pennsylvania, wengine wakitaka kura ziendelee kuhesabiwa katika majimbo anakoonekana kuachwa nyuma na Biden. Lakini katika majimbo anakoongoza Trump, wafuasi wake wanaandamana wakitaka hesabu ya kura isitishwe. Nao wafuasi wa Biden katika jimbo la New York wamekuwa wakiandamana kushinikiza kila kura ihesabiwe. Huenda mshindi wa kinyang'anyiro hicho akabainika hivi karibuni, hata kabla ya majimbo yote kutoa hesabu kamili. Sam Gituku, runinga ya Citizen.